Naam, gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amezindua mpango wa ufadhili wa masomo kwa jumla ya wanafunzi 671 katika kaunti hiyo. Mpango huo unaolenga kuimarisha elimu ulizinduliwa katika hafla iliyohudhuriwa na maafisa wakuu wa serikali ya Taita Taveta, washikadau wa elimu na viongozi wa jamii katika uwanja wa Taita Academy Grounds, kaunti ndogo ya Mwatate. Chini ya mpango huo, wanafunzi 300 watanufaika na ufadhili wa elimu kwa sasa, huku wanafunzi 100 wa ziada wakitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali ndani na nje ya kaunti hiyo. Mpango huo wa elimu wa 2024 unalenga kuwasaidia watoto 400 kupitia ufadhili wa masomo.
Na niwaambie kwamba pia imegharimu mkono wa Mungu. Sasa yule Mungu wako unamuomba, endelea kumuomba, maisha yaendelee kuwa mazuri. Ikifika wakati ule tutajua ni nini la kufanya. So thank you so much our governor. Na najua vile nimetangulia kusema our ECD teachers moving forward, the education standards. Hawa watoto hawa hata ukifika pale unawasikia tu wakiongea Kiingereza.
Kwenda katika shule za upili ambao wanatoka kwa jamii ambazo zimelemewa kidogo, ili wapate nafasi ya kuenda katika shule ya upili, na tunawekeza kwa sababu tuko na matarajio.
Siku hii muhimu kwetu kusherehekea hatua muhimu katika maisha ya watoto wetu wakati wanapo daraja na shule za upili baada ya kufuzu katika mtihani wao wa KCPE. Pongezi kwao.
So mimi naombea nyinyi kwa sababu hapa tumekuja kwa sababu ya maendeleo ambaye tunahitaji kesho. Maendeleo ambayo tunahitaji kesho ni hawa watoto wetu hawa.
Kuna agents wanne na majina niko nayo na wasiliana na wao, ili sasa hao agents ndio mtawatumia kupata habari kutoka kwenu, mlete majina ya wale vijana ambao wanataka kufanya hizo, wafanyiwe training Voi, Mwatate, Taveta na Wundanyi. Alafu baada ya hivyo watakuwa na nafasi nzuri ya kupata ajira, maana watapatiwa pia certificate za hizo shughuli watakuwa wamefundishwa.